Tumshukuru Mungu kutuvusha mwaka huu wa 2020, na hivi nawaalika kila mmoja kumtakia mwenzake heri ya baraka ya mwaka mpya. Tumependelewa, mwambie mwenzako umependelewa. Kweli kabisa. Sasa ndugu zangu, binadamu wote ni wamoja. Kiitwa wewe binadamu na mwenzako binadamu, ni wamoja, kwa sababu kama ulisikiza vizuri linalotoka kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza aya 26 hadi 28. Mungu alipoamua kumuumba binadamu mtu, aliamua kumuumba kwa sura na mfano wake. Mtu mwanaume, mtu mwanamke, ameumbwa kwa sura ile ile ya Mungu. Hakuna aliyeumbwa sura ndogo zaidi, mwingine kubwa zaidi, wote kwa sura ile ile, hivyo tu wamoja. Kumbeza mwenzako ni kujibeza. Usidhani unafaulu kumbeza mwenzako, unafaulu kujibeza mwenyewe. Hakuna unayeweza kumbeza mwenzako ila kujibeza mwenyewe kwa kumdharau mwenzako. Maana sura unayoibeba ndio hiyo hiyo anaibeba mwenzako. Unambezea kitu gani? Hilo la kwanza. Tukija kwa Wakristo, hapo ndio umoja unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu tunabeba jina la Kristo mmoja. Unaitwa Mkristo kwa sababu ya yule anaitwa Kristo aliyekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa wewe kujiona Mkristo zaidi kuliko mwenzako ni uongo na udanganyifu. Kristo ni mmoja na wote tunaungana kwake tu. Sasa unapojiona zaidi, huyo Kristo zaidi yuko wapi? Ni wa nani huyo? Isitoshe, ubatizo, wewe ni Mkristo baada ya ubatizo. Ubatizo ni mmoja. Yeyote anaitwa Kristo au Mkristo amebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, akamwagiwa maji, yawe maji kidogo, yawe maji kwenye bwawa, lakini ni maji. Sasa maji, wingi wa maji una faida gani kwako? Hata kama ulipata tone, ni maji. Umebatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Ubatizo ni mmoja. Sasa kwa nini kubezana? Wewe umebatizwa wapi? Maji gani? Maji ya chumvi? Maji ya bwawani? Maji ya mtoni? Maji ni maji. Tumebatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Ubatizo ni mmoja. Kubezana kunatoka wapi? Neno Biblia yetu ni moja. Hayo yote tunasoma ni Biblia ya Kikristo. Ni Biblia ya Kikristo ambayo ni moja. Tunaanza kubezana, wewe una mtaji ngapi? Sasa mimi nataka wewe sina si. Biblia ni moja.
Sasa twende kwenye swali muhimu. Kwa nini Wakristo tunabaguana? Kwa nini Wakristo wana madhehebu mengi na leo bado yanaendelea kugawanyika? Chanzo chake ni ubinafsi, umimi. Na chanzo cha umimi ni kiburi, majivuno, kujiona. Na imeanza pale Adamu na Eva walipoanguka. Umimi huo, ubinafsi huo, kiburi hicho kinaendelea mpaka mwisho wa dunia. Adamu alifurahi sana Mungu alipompatia Eva. Mungu umefanya vizuri sana. Ubavu wangu, mfupa, nyama ya nyama yangu, huyu ndio ninayempenda, huyu ndio safi kabisa, asante Mungu. Wametenda dhambi, Mungu anamuuliza vipi? Si huyu ulionipa huyu? Wewe umenisifu juzi juzi, nimekupa vizuri sana. Leo unasema huyu ndio amefanya ndio mbaya. Naona sasa ubinafsi unaingia. Nini huyu sababu ya huyu? Eva mnyoka huyu amenidanganya. Ni kutupia na mpira. Mimi ndio safi, umeme unakuja hapa. Mimi sina huyu, huyu, yule ndio mwenye matatizo. Ndipo imeanza hapo kujiona wewe ni bora kuliko mwenzako, na itaendelea mpaka tutakapokuja kugundua tiba yake. Na tiba ipo. Tiba keshatupatia Yesu Kristo mwenyewe, kaleta tiba, na tiba ni moja tu, tufuate alichotuagiza. Pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi, ndio tiba. Karudia mara mbili kauli hiyo hiyo, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 34. Anarudia maneno hayo hayo katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 12. Maneno hayo hayo. Sasa ni mapendo gani aliyotuagiza Yesu? Mapendo ya kuachana na ubinafsi, mapendo ya kumwona mwenzako kuliko wewe mwenyewe. Matatizo unapomwangalia mwenzako unajilinganisha na wewe, huyu ananizidi nini hapa? Ana chochote huyu. Lakini unakuwa na mawazo, huyu ni bora nijifunze kwake, na una chochote kujifunza toka kwake. Kwa kila mmoja, kwa kila mmoja tuna kitu cha kujifunza. Lakini tunamwangalia mwenzangu, mimi ni bora kuliko yeye, hivyo tunamwangalia kutafuta kasoro zake. Huyu ana kasoro gani? Na utaziona, hakuna Kamilifu. Ukitaka kasoro utaona kwa kila mmoja. Kila mmoja na kasoro hapa. Hakuna aliye mkamilifu. Tukiangalia ukasoro ndipo hapo ubinafsi utatawala. Lakini kila mmoja ana uzuri wake. Hapa. Kila mmoja. Tena na uzuri mzuri tu kubwa kabisa. Tukutafuta uzuri wa mwenzetu tutaupata. Huo ndio utatujenga. Huo ndio utaleta umoja. Huo ndio utaleta upendo. Si kasoro. Ni uzuri. Na Mungu kamuumba kila mmoja na uzuri. Tutafute uzuri katika mwenzetu. Huo utavutana na kuleta umoja na kuleta upendo wa kweli. Hapo tutaunganika. Sasa ili kufanya hivi, tunatakiwa kufuata mambo haya machache yafuatayo. La kwanza, kujitoa kwa mwenzako. Upendo wa Kristo unadai kujitoa, si kutoa vitu. Kutoa vitu ni upendo wa kibinadamu. Unampenda, haya, chukua hii simu nzuri sana hii, smartphone, sijui nini aina gani sijui, haya kweli safi na ndio unasema nampenda. Sio hiyo. Nafsi yako itoe kwa mwenzako, uzuri wako uende kwa mwenzako, na yeye akupatie uzuri wake, sio vitu. Upendo wa kwanza wa kimungu wa Kikristo ni kujitoa nafsi, na hii kafanya yeye mwenyewe kwanza. Alipotuumba akuleta sura ya malaika. Ni mtakatifu sana malaika. Angeweza kubandika sura ya malaika ndani ya nafsi zetu. Kabandika sura yake mwenyewe, kajitoa mwenyewe kubandika sura ya kimungu ndani ya kila binadamu. Mungu kaja kwako, akumleta malaika, kajitoa. Hata tulipoanguka hakumleta malaika kuja kurekebisha makosa yetu, kaja yeye mwenyewe. Mungu aliupenda ulimwengu hivi mpaka akamtuma mwanaye, akamtuma Mungu kuja kuturekebisha ili tukimwamini tupate wokovu. Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 16. Samahani, ni sura ya 3, sio 13, sura ya 3 aya ya 16. Kujitoa kwa Mungu kwetu sisi. Na ndipo Paulo mtume atuambia, jamani, tujifunze kwa Kristo kujitoa. Tujifunze kwa Kristo kujiona sisi si bora kuliko wengine. Wenzetu ni bora kuliko sisi. Hapo ndio utaanza kupenda ukimwona mwenzako bora kuliko wewe. Hebu kasome waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 15 aya ya 2 na ya 3. Kisha kasome waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 3 na ya 4. Muone mwenzako bora kuliko wewe, hapo upendo utawajenga. Pili, tujifunze unyenyekevu na utii. Umimi unaleta kiburi, na kiburi unafukuza unyenyekevu, kiburi unafukuza utii. Mwenye kiburi hatatii. Hatuwezi kutii katika kiburi. Mwenye unyenyekevu atatii.
Na mwenye kutii atakuwa mnyenyekevu. Hizi fadhila ni pacha, huwezi kutenganisha. Aliye na utii ni mnyenyekevu, aliye mnyenyekevu ni mtii. Ndio maana Yesu akatamka, mjifunze kwangu, mjifunze kwangu. Tujifunze nini? Unyenyekevu. Ndicho alichotamka, njoni mjifunze kwangu unyenyekevu. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Huo ndio utaonyesha upendo katika unyenyekevu, sio katika mbwembwe wala katika kiburi wala majivuno. Utaonyesha upendo hata kidogo. Tujifunze utii kwa Yesu. Yesu alikubali kufa msalabani kwa sababu ya utii. Maana yeye mwenyewe alimuomba baba yake, Baba, naomba kikombe hiki uniondolee, sitaki kufa hivi. Alitamka Yesu katika Injili ya Luka sura ya 22 aya 42 mpaka 44. Lakini akaongeza, si mapenzi yangu yatimizwe, bali yako Baba yatimizwe. Nipe mapenzi yako nikayatimize. Pale pale akamleta malaika ameshika kombe limejaa damu, anamkabidhi Yesu, shika mapenzi ya Baba yako kafe kikatili. Hivyo utii. Alitii mpaka kufa msalabani, anatuambia Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 mpaka ya 8. Alinyenyekeza na akatii, akawa mtii hadi kufa msalabani. Tukitaka kuonyesha upendo wa kweli, tuwe watii na wanyenyekevu, tuwe wanyenyekevu na watii. Hii ni fadhila hizi mbili ambazo haziachani. Hapo utakuwa unaonyesha upendo utakaojenga. Tatu, tuwe watu wa msamaha. Binadamu kutoa msamaha ngumu sana, hata kupokea msamaha pengine ngumu, lakini hasa kutoa msamaha. Na Yesu amesisitiza juu ya msamaha. Na ukisoma Injili zote nne utaona Injili yanayesisitiza sana juu ya msamaha ni Injili ya Mathayo. Kwa nini? Mathayo aliwaandikia Wayahudi, yeye Myahudi akawaandikia Wayahudi wenzake. Myahudi ni mgumu kutoa msamaha, ngumu sana mpaka leo. Ndio maana hataki kumwamini Yesu, ngumu kwa msamaha. Yesu akasisitiza lazima mtoe msamaha, hata kama unakwenda hekaluni, unakwenda kanisani kwenda kutoa sadaka, unajua una mwenzako unagombana naye, acha sadaka, Mungu ataipokea. Kapatane kwanza na mwenzako, ndipo uje kwa Mungu kutoa sadaka yako, vinginevyo kazi bure kumtolea Mungu msamaha, hata kumtubia na tubu sana, Mungu nimekosa. Umekosea kwanza mwenzako, kwanza kapatana na mwenzako. Hebu kasome Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 23 na 24. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 18 Anaelezea namna ya kusamehe. Wengi tukikosewa, mmoja akitukosea, tunangojea aje aniombe msamaha. Tena akija nitaanza, unafanya nini pale? Piga magoti hapa. Unamnyenyekeza. Huo si msamaha. Kama umekosewa, wewe uliokosewa, nenda kwa yule aliyekukosea na nenda kwa unyenyekevu. So wewe jana ulifanya nini? Ulitukana. Kwa nini ulitukana? Nenda kwa unyenyekevu wote, mwambie samahani, naomba tusikizane. Nini tena? Ile jana ile neno uliniudhi mwenzangu. Nini? Sio unaniambia mimi ni mpumbavu. Wewe bado na bado wewe mpumbavu wewe sasa nini? Toka. Tafadhali naomba tusameheane. Unamwomba yeye tusameheane wewe uliokosewa. Kwa unyenyekevu. Atakataa. Toka, sitaki kukuona hapa. Nenda kamtafute rafiki yake anayeelewana naye, pamoja mwende kwake, umwachie rafiki yake azungumze naye kuhusu ule msamaha. Naomba Bwana utusaidie. Yule rafiki yake bado no, wewe rafiki yangu unataka kuniambia nini? Ah, si wewe ulimuuliza Mungu. Kwa hiyo sitakusikia. Toka. Usichoke. Nenda kwa viongozi wa kanisa wakupatanishe. Atakataa. Mathayo anaishia hapo, akasema basi mwacha wewe mpagani. Usi Ukristo. Sio Ukristo. Usikate tamaa. Nenda kwa Mungu mwenyewe, mpeleke kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna linalokosekana. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Mwambie Bwana, hata kanisa hapo hawataka kusikia na kuja kwako Baba. Muombe, Mungu atawapatanisha. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Huu ndio msamaha. Usichoke na yule aliyekuudhi, yule aliyekukosea. Tunasali hapa leo Baba yetu, na tutasema utusamehe na sisi kama tunavyowasamehe wanaotukosea. Unawasamehe kweli au ni maneno? Ndugu yangu, maneno matupu kazi bure. Maana ametamka, msiposameheana kutoka mioyoni mwenu, Mungu Baba yangu wa mbinguni hatawasamehe na ninyi. Utakuwa unatwanga maji kwenye kinu, nisamehe Baba, maji kwenye kinu. Nenda basi kamsamehe mwenzako. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 12, ya 14 na ya 15. Kaisoma vizuri hapo kuhusu msamaha. Tusamehane ndugu zangu, hakuna asiyekosa. Maana tunaanza hapa, hawa wanagawanya wana huyu bwana ni sijui dhehebu gani, yule dhehebu gani. Wewe umesababisha awe hapa aende dhehebu lile, kaombe msamaha. Usimdharau ukaingia katika dhehebu hilo, wewe umesababisha. Mnamgawa Kristo. Kristo ni mmoja, Kristo ni mmoja. Wewe unadirikije kuita wewe Kristo na mwenza kule wewe Kristo, wewe Kristo, wa Kristo wangapi? Kristo ni mmoja. Kama kuna mgawanyiko, kila mmoja amekosa. Usijione uko salama. Na ndio maana nakuhimiza, ombeni kweli umoja kwa kuombeana msamaha. Muombe umoja, tumekosea wote, hakuna aliye salama hapa, hakuna. Usijali labda dhehebu lako ni kubwa, dhehebu lako labda linafanya makubwa zaidi, una makosa kama wenzako.
Mwende mkaombeane msamaha, muwe Ukristo moja. Ndipo hapo mtakuwa na haki ya kuitwa Wakristo. Aibu! Kristo moja leo madhehebu zaidi ya 100 na wote wa Kristo. Aibu! Hakuna aliye salama, hakuna. Naomba utupige magoti tuombe, tuombeane msamaha, tuombe msamaha kwa Kristo. La nne na la mwisho, toba. Msamaha wa kweli utatokana na toba. Tutubu, tutubu ndugu zangu, tutapata upatanisho kwa toba, si kwa namna nyingine. Muone Yesu Kristo anaanza kuhubiri ufalme wake, anaanza kwa maneno, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Tutaupokea na kuingia katika ufalme wa Mungu kwa toba. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15. Na anasema Yesu, nimekuja hapa duniani ili watu watubu. Vinginevyo angefika. Watu watubu kwa sababu wote tumekosa. Hakuna mtakatifu hapa. Kama angekuwepo mtakatifu wala mmoja, Yesu angemtuma yeye, nenda kuambia wenzako sasa mnakuwa watakatifu. Wala angekuwepo mmoja. Hakuna binadamu aliye mtakatifu. Ndio maana ilibidi afike yeye mwenyewe ili kutuelekeza utakatifu, na akatuelekeza tubuni. Nimekuja watu watubu ili wapate kuokoka. Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 32. Na anaendelea, hakopeshi Yesu katika hilo, hakopeshi. Msipotubu wote mtaangamia, wote. Binadamu asiyetubu ataangamia. Ni maneno ya Yesu haya. Injili ya Luka sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 5. Tutubu. Mtume Yohana anatueleza, anayesema hana dhambi anajidanganya, ukweli haumo ndani mwake, muongo huyo, na uongo ni dhambi. Hivyo kusema sina dhambi, umeshidanganya, umeshatenda dhambi. Wote tu wa dhambi. Dawa tutubu. Anayetubu Mungu ni mwema, Mungu mwaminifu, Mungu ni mwenye huruma, atatusafisha kwa toba. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa Wakristo wote sura ya kwanza aya ya 8 mpaka ya 10. Tutubu. Ndugu zangu, tukitaka kuleta umoja tufuate hayo niliyowaambia. Tuachane na ubinafsi, kujiona wewe bora kuliko mwenzako. Badala yake muone mwenzako bora kuliko wewe. Mpende mwenzako kwa nafsi, kwa vitu. Nafsi iko ndani ya binadamu. Kila mmoja na wema wake. Upende ule wema, wema kwa wema, na kila mmoja na wema, wema kwa wema, utakutana hapo, utajenga upendo. Sio kujiona wewe ni mwema mwenzako mbaya, hapana. Twende nafsi kwa nafsi, kuona wema wa mwenzako na wema wake atauona, huu mtaunganika na mtaacha kubaguana. Tuwe wanyenyekevu na watii, tuwe watu wa kusameheana, na zaidi ya yote tuwe watu wa Toba itatuunganisha, toba itatupeleka kwa Kristu, na Kristu ndiye atakayetuunganisha sawasawa na kwenda kwake mbinguni, kwa sababu kwake katika umoja atatupeleka katika ufalme wake wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.